Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kuniona, naitwa Haika na ninaposti kila wiki. Kwa leo nimekuja na kama cook with me, inaitwa mchicha bangi. Umeona? Ehe. Kwa leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupika mchicha wako vizuri. Unaweza ukatumia mchicha ama ukatumia mboga yoyote ambayo uko nayo hapo nyumbani, ukaichanganya na nyama, na kama unataka kuchanganya na nyama ni sawa tu, lakini utapika mboga tamu, yani mboga nzuri. Hata mtoto kama hapendi kula mboga atakula kwa sababu mboga ni tamu. Kwa kama mnavyoona, nitakachoanza nitaanza kuchambua kwanza mboga yangu na nyama yangu kwa hapa jikoni ndio ninaichemsha. Kwanza imeanza kukauka. Ndio naichemsha nyama yangu. Kwa hiyo sasa naanza kuchambua mchicha. Kama mnavyoona sasa mchicha wangu hapa uko tayari. Kinachofuata sasa nitaenda kuosha, nikishaosha vizuri ndio nitaukatakata. Usisahau ukiwa unataka yani unataka upate virutubisho vyote ndani ya mboga yako, uioshe kwanza ndio ikatakate. Usikatekate mboga alafu ndio uioshe, kwa sababu sasa ukiwa unaosha yale maji yote ya kijani kile utakuwa umekata huku, vile virutubisho vyote vitapotea katika maji. Nimeweka hapa ili uchuje maji. Sio lazima, ukipenda utafanya hivyo ili maji yatoke, alafu nianze kukatakata. Sasa hapa kama mnavyoona nimeshakata nyanya yangu. Kama unaona nyanya ni nyingi sana ama upendelee nyanya, unaweza ukaacha ama ukaweka nusu ama ukaweka moja according to unavyopendelea. Kitunguu hiki hapa, carrot hii hapa nimesaga kama nusu hivi. Kitunguu swaumu nimeweka tu kidogo kama nilivyoonyesheni, na hii pilipili ya harufu, na nyama yangu iko hapa ni kidogo tu, ni kama ni robo. Hizi hapa. Kwa kama mnavyoona sufuria yangu iko hapa, iko jikoni. Nitaweka mafuta alafu nitaanza kukaanga. Viona sasa mafuta yangu hayo hapo yako jikoni, yameshapata moto. Naweka nyama zangu. Hii nyama kama mnavyojua nimeichemsha. Kwa hapa kama unaitaka hii nyama naikaanga yani ili visiungue. Umeona sasa hivi nikiweka hivi vitunguu vitaipa hii nyama ladha nzuri. Halafu nitaweka pilipili yangu. Naonaga yani ukiwa kwenye hii stage ndio ukiweka pilipili ikiwa inajikaanga pia naonaga harufu ndio inakuwa kali, yani inakuwa harufu lakini sio ukali wa kuwasha, harufu inakuwa tuna harufu nzuri. Nitaweka kitunguu saumu changu kama mnavyoona nimesiweka kingi sana. Kama pia unapenda labda uweke uongeze, utaongeza tu, italeta harufu pia, itaingia vizuri katika nyama. Na nyama yangu wakati wa kuchemsha nilichemsha na tangawizi kidogo, kwa hiyo ina ladha. Alafu hapa nitaweka sasa karoti zangu, nitaweka nyanya zangu, nyama.
Kidogo, kwa hiyo nitafunikia. Imerojeka. Kwa nitakachofuata sasa hivi nitaweka mboga zangu. Nimepunguza moto, umekuwa mdogo tu. Alafu sasa nitageuza. Kama mnavyoona hapa, mimi niko yani tayari, yani dakika moja tu ama nusu dakika unaigeuza mboga yako, basi tayari. Kama unataka mboga yako iive labda sana, utaendelea, lakini mimi hapa nitaenda napenda mboga yangu iwe bado kama ina sio isive sana iorojeke, hapana, yani iwe hivi kama mnavyoiona. Ni mboga tu ya kawaida yani, haijaiva sana wala nini. Kama umefika hadi mwisho wa video hii, asante sana kwa kuangalia. Kama mnavyoona hapa nimemaliza ugali wangu ndio huko hapa pamoja na mboga yangu hiyo hapo. Usisahau kulike, kucomment kama umependa, usisahau kusubscribe kama ni mgeni hapa. Kama kawaida tutakutana wiki ijayo. Bye.